Siku ya jana ilikuwa ni birthday party ya mtoto wa Whozu pamoja na Tunda, na katika siku hiyo ya jana basi tunajua Whozu kwa sasa yupo katika mahusiano mapya na mwanadada Wema Sepetu, na yeye na Tunda walishaweza kuachana kwa muda sasa. Lakini kwa ule ukaribu ambao wanao, basi jana Madam Wema Sepetu aliamua kuandaa shughuli kidogo kwa ajili ya mtoto siku yake ya birthday. Maana yake alianza shuleni mtoto anaposoma, na baadaye akamtoa akampeleka sehemu mtoto kwenda kucheza na watoto wenzake. Unajua shughuli za watoto, basi lazima mtoto apelekwe sehemu zenye bembea zenye nini, na akapate kidogo kula vikeki na akiwa pamoja na watoto wenzake, so in stuff like that. So siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana, maanake katika mitandao ya kijamii, katika peji zote mbalimbali iliweza kutapakaa picha ambazo alikuwa amevaa mwanadada Wema Sepetu kama zinaweza kuonekana hapo. Ni mwendo wa pinki tu. Chibaba mwenyewe ambaye ni Whozu alikuwa amevaa na yeye pinki, mtoto mwenyewe pinki, hata na Manolo pia naye alikuwa amevalishwa t-shirt cha pinki. So ni mwendo wa pinki pinki tu huko ndani uliokuwepo. So kwa siku ya jana basi ni siku ambayo ilikuwa imesheheni burudani zote za kitoto ambayo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mtoto wa Whozu pamoja na Tunda. Sasa watu wengi walijua kwamba kile kitendo ambacho alichokifanyia Wema kwa mtoto wa Tunda basi kinaweza kwenda kuzua gumzo siku ya leo katika mitandao mbalimbali, katika siku ya jana katika mitandao mbalimbali, maana yake kwamba Tunda basi angekuja juu, kwa nini Wema yupo karibu na mtoto wake? Unajua vitu kama hivyo ambavyo vipo. Tuliweza kuona kwa Alikiba baada ya mke wake kumjia juu mwanadada Nifa kupiga picha tu au kuchukua video na mtoto wa Alikiba. So maneno yalikuwa mengi, lakini kwa Tunda haijawa hivyo. Kwa Tunda imekuwa tofauti sana. Tunda amekuwa mtu wa tofauti zaidi, na kikubwa zaidi ni kwamba hajaweza kuposti katika Snapchat au katika Instagram au katika Facebook, ila ameweza kuweka katika status yake. Maana yake kwa wale watu wenye namba tu ya simu yake basi ndio walikuwa na access ya kuweza kuona. Saa moja ya picha hizo ambazo zinaweza kuonekana hapo, Tunda aliweza kuposti picha ya akiwepo Whozu, Wema pamoja na mtoto wake. So ni kitu ambacho kilionekana kina faraja, na pia aliweza kuweka comment za love makopa, na pia akawatakia mapenzi mema. So ni kitu kimoja kikubwa sana, na wengi wamebaki kushangaa kuamini kwa ambacho walichoweza kukiona, lakini ndio hivyo bana. Tunda hana tatizo lolote, wala Tunda hajaonekana kuchukizwa. So kwamba watu kuachana basi wanashindwa kuwa marafiki au wanashindwa kuwa karibu. Mapenzi ni mojawapo ya maisha au mojawapo ya hatua mtu unapita na kuendelea. So ukiachana na mtu sio kama umeachana naye kwamba basi uwe naye ni vita, kwamba mshindwe kuongea, mshindwe kuzungumza. Hapana. Ukiachana na mtu unakuwa una uwezo wa kumtafuta na kuongea. Mawasiliano yanakuwa bado pale pale. Maana kuachana na mtu basi ni kwamba ule ukaribu ambao mlikuwa nao hauwezi tena kuendelea. So hicho ndio ambacho tafsiri nzuri kwa Madam Tunda ambaye ameweza kuionyesha na ameweza kuweka picha mbalimbali kama zinaweza kuiplay hapo inaweza kuonekana. So hii ni Kasi Media, Kasi Update, tukupa update zote ambazo zinazidi kujiri katika kiwanda kizima cha burudani. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.